Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Ni wakati mwingine tena, karibu sana kwenye Sport Info. Naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Patmos Secondary School, shule ya sekondari ambayo inapatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Baadaye nitakupatia vizuri sana habari zao. Jana kuna taarifa ambayo nilikufikishia kuhusu Sankara Karamoko, mchezaji kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast ambaye alikuwa akivuma kwenye tetesi kwenye vilabu vya Tanzania, hususan kwa upande wa Young Africans, kwamba walikuwa wanahitaji huduma ya striker huyo au striker la mabao ambalo linafanya vizuri sasa hivi. Na tukiangalia age yake inaruhusu, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana umri mdogo na anafanya mambo makubwa. Na tunatambua ASEC Mimosas kupitia Mimosifcom ambayo ni akademi yao, wamekuwa wakizalisha wachezaji wengi sana ambao wanafanya vizuri, na tumeona kupitia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wachezaji kadhaa ambao wanapa mafanikio kwenye msimu huu na kuanzia msimu uliopita, kama wakina Stephen Aziz Ki, mchezaji kama Zouzoua Pacome, kuna mchezaji kama Kwasi hao ambao wametokea pale Ivory Coast kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Sasa jana kulikuwa na taarifa kuhusu Sankara Karamoko, dili lake la kusajiliwa Dar es Salaam Young Africans limekuwa limekufa. Sasa nimepita katika peji za wachambuzi mbalimbali ambao wanakuwa wanatuzungumzia zaidi tetesi za soka na kuweza kufahamu nini ambacho kimesababisha hilo. Sasa kupitia peji ya mchambuzi kutoka Wasafi FM na Wasafi TV anaitwa Hans Raphael, yeye amefafanua kwa nini vilabu vyetu hapa nyumbani vimeshindwa kumsajili Sankara Karamoko, mshambuliaji hatari sana kutoka pale ASEC Mimosas, ambaye hata mechi iliyopita tunakumbuka dhidi ya Jwaneng Galaxy ndio ambaye aliwapiga bao pale. Hans Raphael anasema kuna sababu nyingi za vilabu vyetu kushindwa kumsajili Sankara Karamoko. Huyu kijana ni mchezaji mzuri na kwa kipindi hiki ni bidhaa ya moto, lakini tukumbuke huyu sio chaguo la kwanza kwenye kikosi cha ASEC, ni kwa sababu kocha wake hataki kumtwisha mzigo, kwani bado ni kijana mwenye umri wa miaka 20. Badala yake anampa dakika 45 au 30 za kipindi cha pili ili kumwacha akue vizuri. Pili, ni ngumu ASEC kumwachia mchezaji wao muhimu katikati ya msimu huku akiwa na mashindano ya CAF Champions League unless usubiri dirisha kubwa. Tatu, Simba na Yanga sasa hivi wanahitaji wachezaji wa kuja kuongeza nguvu kwenye michuano ya kimataifa. Sasa kwa mtu kama Sankara haiwezekani kwa sababu tayari ameshatumika na ASEC Mimosas kwenye CAF Champions League kwa msimu huu. Nne, kwa age ya Karamoko, Sankara na talent alionayo plus taifa analotoka, ni rahisi kwenda Ulaya kuliko kucheza Tanzania au kuja kukaa Tanzania. Hizo ndio sababu ambazo amezitoa Hans Raphael kwa nini Sankara Karamoko vilabu vyetu vya hapa nyumbani vimeshindwa kumsajili au kuweza kupata saini yake, akiwa anajumuisha kwa umri wake, taifa analotokea ni kubwa sana kisoka, wachezaji wengi sana wakiwa wanaelekea Ufaransa, Ulaya kwenda kucheza soka, lakini pia klabu yake imekuwa ikimtegemea na umri wake bado anajengeka zaidi ili aje kuwa mkali zaidi ya hapa. Hayo ndio maoni ya kwake Hans Raphael. Kwa wewe mtazamaji wetu wa Rafiki namba 1 J&R Mtita TV, unadhani hizi ndizo zinaweza kuwa sababu za Dar es Salaam Young Africans kukosa saini ya mshambuliaji Sankara Karamoko, ambaye mara nyingi tunasema Dar es Salaam Young Africans kwa sababu tetesi zilikuwa zinamuhusisha yeye kuja Dar es Salaam Young Africans? Mara ya mwisho tuliona wachambuzi wakiwa wanaandika kwamba deal done, Sankara Karamoko ni green and yellow. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Patmos Secondary School, shule ya sekondari inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, karibu na Hot Spring yale maji chemka. Shule ambayo ina mazingira mazuri, madarasa ya kisasa, Maabara kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia, maktaba ambayo yenye vitabu vyote kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza msimu wa masomo mwaka 2024 na nafasi za kuhamia pia. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri masomo yote kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Matokeo ya kidato cha 4, wanafunzi wote wanaomaliza wanapata matokeo mazuri ya kujiunga na kidato cha 5 au kuendelea na kidato cha 5. Shule hii pia inatoa masomo ya ziada ambayo yanampa uelewa mwanafunzi wa kuweza kujitengenezea ajira hapo baadaye anapomaliza masomo yake ya sekondari pia, na hata pale ambapo anapoendelea katika maisha ya kawaida, basi atakuwa na knowledge fulani kuhusu mambo mbalimbali nje na masomo ambayo ameyasoma shuleni. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja tu la Patmos Secondary School, lakini pia tembelea website yao ya www.patmos.ac.tz. Patmos Secondary School, shule bora kwa ajili ya taaluma bora. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.